Sasa nimefika pale Bungoma nikatafuta kijana ambaye ako na dread hivi, nikasema ndio huyo kidogo achukuliwe na Chelsea. Ilikuwa kidogo hivi.
What? What?
Kidogo achukuliwe na Chelsea, lakini nikamwambia wewe kuja hapa. Tata Bukinya, fika set ndugu yangu. Papa mwenyewe Prince Levi ati Levi. Levi ni vitu gani hizo bwana?
Acha wewe.
Levi vitu gani bwana?
Acha wewe.
Unasema Levi.
Sawa.
Unajua unadanganya watu kuja Nairobi yo.
Levi. Yes. Jina ya usanii.
Jina kubwa.
Ile tukienda pale mtaani, tunasema Levi. Tunasema Levi.
Levi.
Ushtue watu.
Ushtue umati. Kijana.
Yeah.
Karibu sana wazee, tunaingia episode 18 saa hii. Tunaenda kupiga focus na ball content mbaya sana. Na you are the king of football content.
Hey!
Kijana wa ghetto cool kid.
Hey!
Bie_Lion. Na sasa tuingie sasa kwa hii Focus na Ball episode 18, si ndio?
Yeah! Naam.
Wazi jo.
Wazi.
Mzae.
Yeah.
Kwanza nataka kwanza tuanze na FPL.
Yeah.
FPL Fantasy Premier League.
Fantasy Premier League.
Kwako umepiga kina nani pale? Juu ndio hii weekend inafika, ligi inarudi.
Unajua kwangu Fantasy Premier League inakuanga funny. Unawishingi team opponent ishinde at least upate points.
Upate points lakini pia wewe
Lakini kwa ligi unataka timu yako ishinde.
lazima usipigwe.
Unaona? Mi for me sitaki Haaland akuwe top scorer. Lakini sasa nataka afunge.
Inabidi. Alafu namweka captain kwanza. Unajua ile makosa nyingine kubwa sana.
Nimeweka captain. Ni mbaya. Lakini wiki inakuja, for the past weeks nimeungua ngua. Kwanza last week nilikuwa nimeweka Onana pale nyuma. Martinez.
Akafanya ile kitu.
Hey.
Watu wa Arsenal kwanza walipiga mouthing ndugu yangu. Mashallah.
Nilisuffer. Last season, last week nilikuwa na very less points. Si kwa kusema mbele ya watu.
Kibahati mbaya. Okay, sawa. Unajua kuna DOP wetu pale fulani alipata 14.
Yeah.
Yaani hata asikii baridi, hata ashtuki 14, 14 4.
1-4.
Yaani 1-4.
Aache kucheza.
Na ni DOP.
Aache kucheza.
Hiyo ni aibu aina gani?
Aache kucheza.
Nipatie lineup yako.
Hey! Tuseme ya game week.
Hii game week 5 yenye sasa inakaa.
Next. Yeah.
Inakuja hii weekend kwanza, inaanza hii saa tu.
Hii weekend hii. Lineup yangu hapa nitengeneze kuwasomea.
Unatoaje Onana? Onana kwanza aliuawa.
Unaona sasa, Onana ameniuza.
Onana alifanya ile kitu.
Ni mnoma. Lakini sasa since Manchester ina change the way they play, yeah, nimeona tu lazima afungwe. So kidogo kidogo nimemtoa hii game.
Lazima ateseke. Umesema kidogo.
Wacha atulie, amekuja Afrika akitravel back, atulie kidogo. Nimeweka mzee Leno pale.
Leno.
Anacheza na Luton. Hiyo ni clean sheet.
Sure bet. Lakini sasa hiyo timu hata Dinyaona Stadium.
Siogopi. Wameunda.
Oh.
Sasa hivi lakini bado away team inaingilia kwa fence.
Wamefanya fanya zile ma renovation. Naingilia kwa unaruka hapo unapata akina Bruno ameruka hapo, akina Maguire, lakini ni sawa.
Yeah. Sasa nililearn kitu kwa FPL. Nitakueducate wase. Usiwahi weka defenders wanne.
Defenders wanne hapana. Kwa nini?
Juu defenders lazima watafungwa. Mmoja wao lazima afungwe.
Lazima ateseke.
Na hata kutesa. Na usiwahi weka goalkeeper na defender same team.
Hiyo ni wisdom.
Wisdom. I am wise by the way.
Hiyo ni wisdom. Umesaidia watu wengi sana.
Very.
DOP, take notes.
Munilipe.
Wakulipa hapo.
Yeah. So pale defense niko na mzee Ban wa Newcastle.
Mzee bana mrefu pale.
Yeah. Alinisaidianga pale 1 2 3. Then kuna hii timu inaitwa Tottenham. Ilisign defender mtu wa Van de Ven.
Van de Ven.
Brother.
Hatari sana. Mimi nimedhani hata utasema Udogie.
That
Unajua Udogie amekuwa akipata pata ma points.
siwezi risk kwenda huko. Pale nyuma kuna mzee Estupiñán.
Estupiñán.
Okay.
Huyu jamaa ametajwa tajwa kila mahali bana.
Shida ni anacheza na timu yangu Manchester. Sasa sijui nifanye nini.
Haizi tuua bwana wangu. Haizi tuua. Manchester ni timu kubwa bwana. Ai.
Kusema kweli. Pale midfield nikamweka match kwa Brighton.
Brighton pale.
Yeah. Kase mzee, siwezi kosa mzee Kase.
Lakini kasa amekuwa akitoboka ndugu yangu.
Hata atoboke nini, mzee Kase ako ndani.
Hapo kwa wisdom kidogo nikawa naanza kupeleka chenga kidogo.
Kaka mzee Kase, alafu niko na Diaby wa pale wa nini?
Casemiro.
Aston Villa.
Diaby Aston Villa.
New signing. Aston Villa left kabaya.
Huyu kijana ni ka left kabaya. Anatesa.
Alafu niko na watu wawili sitaikosa FPL yangu ni Casemiro na Rodri.
Sasa wewe unaenda defensive ndugu yangu. Defense kweli iko na points.
Kwenye FPL na defend.
Unajua FPL ukiweka masidio mawili kidogo.
No. Casemiro anaweza funga bao. Rodri anaweza funga bao.
Okay, wanaweza.
Yeah.
Lakini mara ngapi kwa game?
But play yao tukishinda nayo anakuanga outstanding.
Rodri labda.
Rodri Man City ikishinda ana stand out sana. Rodri hawezi kosa kupatia points 5 each and every game week.
Okay, bado wisdom bado iko.
Wisdom iko.
Pale mbele niko na mzee Haaland mwenyewe.
Erling Haaland.
Erling Haaland.
Jana karefu twiga ehe.
Mzee namwombea mabaya lakini anisaidie.
Bado uko kwa squad yako.
Hapo niko na Isak, Newcastle.
Lakini Isak amekuwa kwa bench ndugu yangu.
Bench gani?
Anaingizwa second half.
Uongo, Wilson amekuwa akiingia second half.
Bro, huyu kijana amecheza game ngapi sasa? Hapo game ya kwanza ni nini aliguza, nini yenye aliguza na anaitwa nani huyu?
Zote. Zote.
John amekuwa akianzisha striker.
Wilson.
Acha na Wilson, kuna mwingine.
Striker gani?
Si tunaangalia Newcastle? Kuna striker fulani ako hapo mbele, Joao Pedro ama sijui anaitwa nani?
Joao Pedro ako nini? Brighton babangu.
Kuna mtu anacheza hapo mbele.
Hakuna.
Oh, mimi nasema Brighton ndogo, nasema Brighton mshenzi mimi.
Naam. Brighton. Wewe mshenzi baba.
Ehe. Unakuja kunitusi kwanza lakini sawa. Ni sawa. Ehe.
Alafu niko na mzee Wissa.
Ehe.
Sasa game ya last week mzee nini Haaland hakupea set points mingi the previous week. Ndio alikuwa ameuza pena, ameuza nini. So mimi mjinga hapo nikubali. Nikasema Wissa Cheza hapo na atafunga bao.
Wissa atacheza hapo.
Nikamweka captain.
Alikufanyia ile kitu.
Ndugu yangu Haaland hat-trick.
Ndugu yangu unateseka eh.
Na Wissa captain na hajafunga bao hata na assist.
Unateseka ndugu yangu. Sasa hapo kwa wisdom hapo mbele ndio shida ilianzia.
Hapo mbele niteseka, lakini saizi hii wiki itabidi nirudishe tu Haaland.
Itabidi umbebe umweke hapo.
Akona West Ham juu, lakini West Ham si wabaya kudefend.
Si wabaya.
So sijui niweke nani captain. Lakini acha tuache Haaland.
Captain. Okay, Haaland bado anaweza funga bao moja ama mbili.
Ama apeane assist.
Apeane assist. Wacha nikupatie yangu.
Naam.
Areola.
Pale West Ham.
West Ham.
Utaungua baba Haaland ushasema hat-trick.
Mzee mzima. Ndugu yangu. Nitauawa. Lakini sasa nimeweka Haaland captain. Kidogo nikawa nimeanza kupotea kadi DOP.
Ni DOP mgani? 1 2 3.
Wote 14.
14.
Huyu kwanza alipata sijui ngapi huyu mwingine. Lakini sawa.
Huyu mwingine kuna Kane, kwa nini Kane ako baya.
Kwa squad bado na Kane sasa hata ashacheza game mbili. Haya sawa. Ndugu yangu Faiz Francis Ouma, lakini sawa. Tunaenda pale kwa Estupiñán.
Naam, tuko pamoja hapo.
Niko na Tuko sawa hadi hapo.
Lakini anacheza na watu wetu, sasa tujui tumuombe mabaya ama
Wacha akalie kalie kidogo lakini asifunge toka wing yake, afunge wing nyingine.
bado ni defender atakuwa
Lakini bado atatoa 0 bado.
Ehe.
Niko na Saliba, mzee mzima pale Arsenal.
Saliba. Naam.
Ngoja kwanza kabla tuendelee.
Ehe.
Nataka unipatie opinion yako ya Saliba.
Saliba is a good defender. Hiyo nani? Hiyo hata mimi ni fan wa Manchester. Lakini Saliba ni mnoma. Before tuanze hii podcast nimecheza cheza na FIFA hapa na mzee.
Kidogo umewatambariza.
Anachukua Liverpool, anachukua Arsenal.
Na bado anauawa.
Arsenal ya 2015.
2015, ndugu yangu bado iko na kina Pepe, kina Lacazette. Alafu anacheza na Ai,
Liverpool. Hadi Liverpool washasign Mbappe. Alikuwa anacheza na Mbappe.
King of mouthing. Hey, ehe.
Lakini Saliba ni mpoa. Niko na aki. Yaani nisamee aki. Forgive me guys.
Patia kijana maji, patia kijana maji. Hey.
Nimetoka, unajua kazi ni mingi huku nje.
Kazi ni mingi Nairobi.
Kuongea tushinda.
Ni shida tabu. Ngoja ndio nataka kusema nini tena?
Nakuanga na argument na beshte yangu fulani anaitwa Keith.
Ehe.
Ananiambianga vile Saliba ni mnoma kuliko Varane. Currently, yes, hiyo nakubali. But Varane ni class. Unaget? Kitu Varane ameachieve Saliba hajaachieve hata moja. Sasa hata amejaribu hajaachieve hata moja. Saliba ameshinda nini? Community Shield.
Huyu ni defender wa Arsenal unaongelea na
Ni mzuri. Akikuja Manchester ana start.
Sure, but atakalisha.
Hiyo ana start. Juu Varane sasa ni mzee. But tukichukua prime Varane na sasa Saliba, I'm not thinking twice.
Lakini unajua baba, kidogo tukisema Varane unajua alikuwa na watu kama kina Ramos.
Varane. Prime. Unajua, acha nikwambie, ni vile Casemiro pia alikuwa underrated kwa midfield ya nini? Ya Real. Basi alikuwa nadhani tu kazi yake ilikuwa tu kuchafua. Obviously, Kroos na Modric wako good with the ball than him.
True.
So yeye kazi yake ilikuwa tu aibe, apass, kwa sababu kuna mguu poa afanye. Vile amekuja Manchester bro, amefunga mabao.
Apige vitu zao.
Kitu yes, alikuwa anafunga Real but si kabla anafunga Manchester. Varane alikuwa underrated man akiwa Real. Ni kama hayuko lakini yako. Ni kama Sergio Busquets wa Barcelona.
Ujuagi
Game umuoni, unaona tu Messi, unaona sijui nani, Eto'o, sijui kina nani, lakini yeye kitu anafanya hapo ni big.
impact yake ni big.
The same thing Ramos alikuwa Ile dirty player. Then Varane was the brains.
Kumalo kumalo anakumalizia tu hapo. Kweli.
Yaani alikuwa anajua. Nakumbuka usipopata center back ako na brains,
Tabu.
mnakufa vibaya.
Mnauawa.
That's why Saliba ako na akili, bro. That's why defense ya nini?
Arsenal.
Ya Arsenal iko noma. Saliba tunakumbuka walibottle kwa nini?
Wewe walitoka wakaletwa Holding. Ndio nani alienda injury kweli.
Saliba akitoka tu hapo, Arsenal wako nje. Whether they like it or not.
Best defender sahi EPL.
EPL Diaz.
Luis Diaz.
Luis Diaz. Ruben Dias.
Oh, Ruben Dias, Luis Diaz, mimi nasema mtu wa Liverpool. Ehe.
Yeah.
Alafu nimeweka Udogie pale, so niko na defenders watatu. Alafu nimeweka Salah mzee mzima. Nimeweka Bruno Fernandes.
Bruno hapo tamu tamu.
Hapo tuko sawa.
Hapo Salah Bruno tuko sawa.
Kibahati mbaya nikaa nilitable nikaweka Sterling. Niliangalia wacha niweke watu ambao wako na Madrid dread vitu kama hizi. Unajua wasipowekwa pia tunaanza kusema right right. So nasema acha niweke Sterling. So Sterling atacheza pale.
Sawa sawa. Lakini ako form. Ako form ni vile sasa wetu hao na wale sijui tuangusha kwa nini.
Ako fiti. Watu wa dread, watu wa matuta. Lakini sawa.
Hiyo si hao wana dread, wako na matuta.
Matuta by the way.
Zao acha tusiongelee mtu hapa sasa.
Lakini unaongea vibaya lakini ni sawa.
Iko picha unaweza wekea watu hapa.
Unaweza wekea watu.
Juzi kuna mtu alishuka vitu za Chelsea. Mzee editor hii picha hapa.
Unaongea vibaya ndugu yangu. Haya,
Like that picture, follow that guy, is a good guy. Yeah.
Amuone pale kwa mtandao.
Pale mtandaoni.
Tutamwekea picha yake clean, safi.
Tag pale pia Instagram.
Safi, tunaweka moja safi.
Yeah.
Haya sawa. Alafu nimeweka pale kijana wa Moyo Tebere, location yake ya kuzaliwa. Anaitwa Declan Rice.
Ati
Location yake ID nasema hapo.
huyo Jones alitufunga.
Lakini alitufunga ba. Mimi hata sikuamini, anaanza na sisi yani. Huyo kijana naye ni ai.
Lakini mambo yake ya mwisho.
Lakini walibahatikia.
Hiyo ni bahati.
Asa bana is Arsenal a team? No. Arsenal hata ni watu hata wanaweza kaa hivi muongee kitu ya maana. Arsenal wanakuambia acha nisiongee vibaya.
Nimekasirika hata.
Alafu nimeweka pale mzee mzima Rashford.
Mzee Rashford. Yeah.
Kidogo
Hivi vile amerudishwa sasa hivi vile Højlund ameingia. I feel Rashford ako so comfortable kucheza from the left.
atapata hiyo freedom ya ku
Very comfortable. Akicheza hapo, I think we need to tunaongea juzi about wingers. Kwa kwambia Martial is not a good, he's a good player. I agree 100%. Ni mnoma. But for wingers, una need msee ana blast. Msee akishika tu ball, hapo hapo.
Lakini bro, tuulizane swali. Nini kulikuwa na ile time ya kina Wayne Rooney, ya kina Mata, ya kina Fellaini. Nani alikuwa anacheza kama wing ama alikuwa anacheza kama false nine?
Nani?
Martial.
False nine, bro. Okay, anaweza enda kwa wing, sawa? But effect yake kwa okay, anaweza cheza kwa wing vizuri. But kitu anafanya ni poa akifanyia katikati because yeye anaweza hold, anaweza talk, anaweza take on players.
Katikati. Lakini kijana ni mlezi.
Ni mlezi sana. Pesa mingi.
Kiburi kwa huko juu.
Pesa. The guy is 27 na ni millionaire.
Lakini bado hiyo wing bana ndio alikuwa anatesa bana. Mimi naye nafurahi akicheza wing. Mimi naye siwezi kuchocha.
Hapo naona ako poa. Na the best zone ashai have na Manchester alicheza 9 time ya Ole.
Ole Gunnar.
Time Ole alikuwa anaambia wase twendeni field tucheze.
Watu wapambane.
Yeah.
Yaani Ole alikuwa ameshikilia tu watu wa Manchester kabisa.
Twendeni. Anakuja na train Monday to Friday, alafu weekend anaambiaje? Tuko ready my guys?
Mko sawa? Tuingie pitch.
Yeah, no tactic.
Strategy. Ay. Sawa.
Yeah.
Alafu nimeweka mzee mzima pale. Erling Haaland, striker pale, hiyo naye ni sure, hiyo hata hakuna kubishana.
West Ham wanaweza kaza. West Ham wana defend. Hao wana walipigaje Brighton? 28% possession. Brighton kila kitu, lakini wapi? Kenya hawezi fanyia City hizo makaunta zao. Juu defense ya City nayo.
Hapo ndio kidogo itawatesa. Kabla upite kwanza hapo kina
Na washasaini huyo msee mwingine Croatia, jina yake ni ngumu, siwezi sema ni jina.
Guardiola.
Guardiola.
Guardiola. Unajua sisi watu ambao tulisoma soma dictionary tukiwa darasa pale usiku time ya preps, hivi vitu.
Watu wa Kericho.
Wewe focus. Focus.
Yeah.
Focus. Haya, alafu nimekaa pale Joao Pedro wa mwisho.
Sasa unaona nini? Huyu Joao Pedro amekuwa akilishwa bench. From hata mimi nilimwona pre-season nikasema huyu jamani mnoma ata start. So nilikuwa game week 1 na 2 na I think na 2 nilikuwa nimemweka. Game week 1 bench. Game week 2 bench, nikamtoa. Ghafla bin vu kumtoa. Kocha Brighton ni nani?
Akafanya ile kitu.
Joao Pedro ingia ucheze.
Kaa hapa.
Sijui ananichukia.
Walisikia maneno yako kidogo. Haya, sasa hii ni squad yangu. Nataka tuongelee game zetu na kama weekend.
Naam.
Tunajua kuna game ya Liverpool against Wolves. Wolves nao wamekuwa chini bro.
Usema ko chini.
Mzae.
Ah, okay, wako pabaya, walitutesa pale Old Trafford kidogo.
Unajua, as much as wasema Liverpool imerudi, attacking ya Liverpool ndo lethal. Like hapo mbele man. Mi Diaz akishikanga ball nasikianga tu again wing na blast.
Luis Diaz. Okay, na make sense. Ni sawa, lakini bado
Yeah. Sasa tuendelee tu.
lakini bado masha, okay, lakini ni sawa.
So Liverpool, Wolves Liverpool wako home.
Liverpool, hapana kwa we.
Wako away. Liverpool watashinda.
Sure bet.
Si sure bet, lakini watashinda. Wanaweza ng'ang'ana.
Wewe Szoboszlai amekuja hiyo timu na unafilaje na Mac Allister?
Bro, Szoboszlai ni mnoma.
Change. Bro, kwa naangalia akifanya ile celebration ya ni mdeadly.
Bro, huyo kijana ni class. Siwezi kudanganya. Mac Allister is just a normal player.
Hey, wewe ni World Cup winner bwana.
No,
Unajua wewe ulikuwa mtu wa France. Wewe ulikuwa mtu wa France.
ndio nakubali.
Bado hujaii.
Nakubali. Sijakataa. Lakini Mac Allister ni hard worker one. Anajua kucheza ball. But bro,
Blow, hey.
edit, beep, beep. Editor beep.
Eh, umetaniwa.
Nilikuwa nasema Szoboszlai akinini, hiyo midfield ukiona vile anacheza. Like ni different from
Ako composed kiplani.
anawapea sasa nini ingine, idea ingine ya football.
Ni box to box player.
Ni box to box, lakini sielewi kitu wanacheza. Hawana CDM.
Wala CDM bado. Hata mimi nilikuwa nataka nikuulize.
Sasa hapo ndo nakwambia Liverpool hapo mbele wako sawa, kwenda mbele. Defense, bro, Van Dijk, Konate, sijui Matip, sijui Red nne sasa.
Na Van Dijk kwanza ako na red saa hii.
Gomez, sijui Alexander Arnold, sijui Robertson hii side nyingine. Msana sidianga hapo nyuma ni Alisson. Juu ya akili, anajua kucheza ball na mguu na anapiga piga masaves kiasi. Ila wanafunga bao mingi lakini lazima watafungwa. Like kufungwa is a must.
Ndio CDM.
Juu hata sisi CDM hawana defender.
Wana defender nini yote.
Wanategemeanga Van Dijk. Which Van Dijk tu saa zingine anamuanga kwa pupu.
Lakini Konate bro amefanya ile kitu.
Konate injury prone. Konate Varane out of France juu kwa kulangia manini.
Hapigagi tizi hata kidogo hao.
I think Pogba ona.
Huko kwanza anasikia ameshikwa na vitu ya nini? Ya doping.
Acha nikwambie, mimi na feel naweza understand. Mazee msa hajacheza ball for like 2 years.
Ai.
You get? Na
Pogba kiburi, hiyo ndio shida.
alikuwa amepata hiyo chance, alimaliza kucheza ball. Sasa alicheza ball akacheza dakika 15 ama sijui ngapi, akaumia tena.
15.
Bro, imagine ingekuwa kwa nini yake.
Situation yake. Sasa bro, wewe nikuulize. Wewe unajua tu hii kitu ukipatikana nao ukienda after injury, unajua tu ukipatikana kwa mwili ni story nyingine.
Kuna risk bro. Kuna ile risk ya ukichukua hii kidogo utaona. Hujaifanya kitu kwa hiyo.
Sasa hiyo ndio shida sasa.
Saizi anasema ati kuna food alikula ilikuwa nayo na hakuwa anajua, which is a lie.
Obviously.
Lakini alikuwa anajua anakula, anataka kufanya nini, anataka kujiboost kiasi. Juu ile game aliingia nini?
Alisukuma.
Kuna bao alifunga ikakuwa offside. Ilikuwa noma. I think akapata confidence akasema, oh, kumbe naweza rudi. Juu niko sure anataka kucheza Euros 2024. Juu hajaitwa bado.
Hajaitwa bado.
Na France wameanza ku lose experienced players. Germany imewagonga jana, which is so bad.
Lakini jamani ni kama alikuwa anatupima kiplani.
Walikuwa wanataka tu kocha aende.
Sasa hivyo ndio akaamua tu wauawe.
Yeah.
But hiyo timu bado ni mbaya.
Lakini Japan ingewapiga tu hata kama ingekuwa na nani.
Wanakuwa wa Germany, hiyo ndio shida.
Japan kuna vijana kubwa, yani wako na tu star star.
Kama wameenda kuenda.
Na watu tunawadharau wingi. Hii World Cup next.
Unaongea vizuri lakini ni sawa. Tunajua kuna game ya Manchester na nini? Na Brighton.
Yeah.
Game kubwa.
So that's the biggest game ya weekend.
Hiyo ni game kubwa bana.
Bro, hiyo game ni noma.
Wewe kama fan wa Manchester United.
Hiyo game ni noma. Mi kama fan wa Manchester United niko confident hawatatu. Una kitu tunaweza lose kama vile tuli lose game ya Arsenal. Which ka Ten Hag atafanya hizo, tutapata hizo substitutes za juu ya injuries, juu ugonjwa.
Injury.
Nilikuwa naambia Mosquito Chindia.
Huyu kijana wa dread huyo.
Arsenal was the better team tukiingia hii game. Yes, walishinda. But kitu tu, the reason wasa wanasema ati oh, sijui muuliza De Gea sijui nini nini. Bro, De Gea angekuwa hiyo game tungefungwa bao 5. Haki sikudanganyi. Juu hakuna mtu alikwenda kumark. Nini, tulikuwa na an extra player mwenye alikuwa Onana.
Onana.
Hakuna mtu alikuwa na press Onana. Juu anajua nikipress huku nyuma shimo nishaacha.
Kuna shimo sana sana huko kwa Rashford.
That's why sisi tulikuwa na detect pace ya game. Tukienda pole pole hadi unaona wakati alifunga ile ball ambia asaje relax. Do we have this? We have this. So kenye nilikuwa naambia sa Arsenal vile Ten Hag alisema Lindelof alikuwa msix, alikuwa anacheza poa, alikuwa na feel poa, of which health ya player inakujanga first than anything.
Ni kitu ya maana, ni kitu ya maana kwa player.
Lisandro alikaa chini, obviously hautaki ku risk your best, one of your best center back since Varane ameenda.
Kweli.
Akaona mtoe, he can defend hii kitu. Kumbuka tumekuwa tukicheza na pace fulani, of which Lindelof na Martinez wako very good na mpira kwa mguu.
Mpira.
So vile Evans na mzee mzima aliingia, the unlucky guy,
Mzee mzima. Hey, huyu kijana nahurumia yeye.
tempo ya nini ili change.
Ili change. Kweli.
Juu sasa mimi kama player kama Casemiro nacheza hapo CDM, siko sure nikirudisha hii ball nyuma iko safe.
Bado yuko, bado haja trust player wake. Maguire sana sana.
Hii kitu evident hajamtrust kabisa. Hadi game ya England na nini na Scotland, Ramsdale hapo ametrust Maguire anaweza fikia ball.
Na Scotland.
That's what Ramsdale alikuwa ashairukia. Unaget? But for me, yes, Maguire was so unlucky kujifunga own goal. But Ramsdale angekuwa amebaki kwa position yake, hiyo ball ingeingia. Unaget? Ni kutrust. Umse amekuwa banta hii imempiga mse na the next thing tu afanye ni kuretire.
Lakini sasa tu Manchester.
Hata ende wapi? Bro, wasa watamhandle.
Lakini unajua pia shida ni gani? Bado England bado anamuita. So bado ameweka kwa spotlight.
Huyo Southgate ni mjinga. Ndio maana England haitaishinda kitu. Haitaishinda trophy big.
Lakini sasa unajua tu England haiwezi employ mtu mwingine wa nje.
Hiyo ndio shida. Anaona coach, lakini wako na coach.
Nani hiyo?
Huyo Newcastle. Ntonga nani? Huko cha Newcastle. Eddie Howe, yeah.
Eddie Howe.
That guy is good, man. Mimi nachukia Newcastle, sipendi Newcastle, lakini man, sasa wanacheza ball.
Sasa anacheza ball.
Na ka Newcastle zacheza ball hivyo, hebu imagine timu ya England cheza ball hivyo. High press, mbio. Bro, Newcastle wanashikanga ball ni pa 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 pa. By the time mnatulia mshafunga bao mbili. Alafu sasa waanze kuwa frustrated sasa. Ndio maana Ten Hag alisema football ya Newcastle inasinya. Juu wanafikanga wanawa-raid, wakisha raid wafunga bao tatu, wanacheza sasa ufala. Ni kupiga tu, waamue acheze ball za juu.
Kaende kaende.
Kina Ban huko warefu warefu wanazipiga tu juu.
Piga piga aerial, piga aerial.
So hiyo game ya Man U na Brighton, since Man U iko home na Brighton ni wanoma, but manze sisi tuko na Onana. Hiyo kupress alikuwa mtu press na Digedo akatufunga zile bao nne. Hawezi.
The same round itakuwa ngumu pale Old Trafford.
But pale Old Trafford saizi si rahisi. Juu tunajua saizi tunajua tunafanya nini. Yes, haija click, but ukiwatch vile tunacheza game, bro, tuli control game ya Arsenal.
Nimesema football team.
Yes, walitupiga, nimekubali walitupiga.
Ilikuwa tushinde hiyo game. Lakini bro unawekewa Evans na Maguire, alafu bado unafurahi.
Hiyo game ingeisha 2-1. Mimi na feel hiyo kuna rule nani nataka Alex, ati Alex, mtu angaje Arsene Wenger.
Sasa Mwanga.
Alikuwa anasema ya ile ya offside ni mwili ya msee full ilikuwa.
Sasa alikuwa amesema kitambo.
Najua saizi ni happy for Arsenal because ilikuwa offside. But hiyo rule ikipitishwa ama ingekuwa imepitishwa, hata mimi naona ni fair ni manze Garnacho alikuwa tu offside na hii place ni kama mabega tu kidogo kidogo. Juu Gabriel alifanya nini?
Alirudi.
Aliweka haga nyuma kidogo tu ikakuwa offside.
Lakini hapo Gabriel alifikiria bana.
Lakini Arsenal walitibia game.
Wako na bahati walikuwa Emirates. Lakini bro tulikuwa tumewa hold karibu 80 minutes ama 90. Ilikuwa 90 actually.
Hao hawezi tupiga Old Trafford.
Ai.
Hata na madawa.
Na nilikuwa naambia Mos, Arsenal is not a team.
No.
Arsenal is an academy team.
Yeah.
Watu kama hao ati wanajaribu wapi?
But the trend
Party yako sherehe. Rice bado anataka kurudi.
fullback 2.
Fullback tu ni Mchinese.
Manchester United 3-1.
3-1.
Yeah.
Sawa.
Manchester win.
Hey.
Take it to the court.
Waende waseme basi.
Waende.
Washtaki. Take it to the bank.
Yeah. Bank court.
Yo, zote mbili ziko sawa.
Wapeleke kote.
West Ham City.
So ile kitu sielewi. West Ham sijui anacheza ball gani, to be honest. Sijui Moyes anafanya nini, but anashinda.
Ndio walileta Ward-Prowse.
Kijana amefurahi ni mnoma.
Kijana amewasaidia pia.
Hata mimi na feel tunge sign Prowse tuache Mount. Story of another day. Lakini Mount ako sawa. Na nilikuwa sema nini? West Ham na City.
West Ham City.
Since City tu iko na class, watashinda. Since tu wako na class. But West Ham wakijikaza, wanaweza draw. Kushinda West Ham haiwezi shinda. West Ham haiwezi funga bao.
Wallahi.
Juu watachezewa half yao.
Msema City wanakudominate hiyo game.
From minute 1 to 98 ama siku hizi inafika 100. Yeah. City ana dominate mbaya. Juu West Ham wanajua kudefend na wakidefend vizuri inatoka 0-0. Juu hawezi funga, hawawezi funga.
Hawezi funga. Hey. So City sure bet.
City win. Hapo niko win draw. That is kama Mr.
Haaland.
Kumzi. Msa anashinda nini? Ni nini nataka Haaland afunge funge mabao?
Mtauawa, mtauawa.
Haaland, acha nikwambie Haaland hufunga matimu ndogo. Hii nasema ukweli.
Hey. Uncle.
Ndio kitu nakwambia. UEFA nini finals. Haaland alidu nini?
Hakufunga shida, hata hakufanya shit, hata hakuwa na impact.
Hata kufunga alidu nini?
Hakuwa na impact.
Nini final ya FA alidu?
Same same thing.
Hakuna. Haaland is a good finisher. Lakini akikosa De Bruyne hapo katikati anasafa kidogo.
Kwa team.
Ana ile Mbappe. Haaland hawezi beba timu.
Nasema Haaland kidogo.
Haaland ni mnoma kufinish. Is the best striker ever. Ever.
Hey, ndugu yangu.
Hii ni ukweli. Hakuna mtu ashaifunga bao Haaland anafunga.
Okay, sawa.
Ever.
Ina kalenda hii sawa.
Lakini akikosa wase wa creative around yeye
Hapo ndio shida inaanzia.
anasafa. The same way Davis alikuwa anasema ati inaitwaje Bundesliga na Arsenal Bundesliga Farmers League, but Haaland haja achieve kitu ana achieve EPL.
Akiwa City.
Hiyo ni juu hakuwa akiwa BVB hakuwa na De Bruyne, hakuwa na Foden, hakuwa na Diaz mwenye anapiga pass normal, alikuwa na Sule. Sule mmoja. Alikuwa sijui na nani. City ako na wase ya afanye job.
Ako na experience fulani City.
City ako na wase wanajua kucheza ball like ni wanoma. City hata Haaland angekuwa BVB na City kama BVB wangewapiga top 5.
Hey.
Ukweli? Lakini sasa Haaland yeye kazi yake tu bora ako na runs tamu, anajua ku read game, position yake kwa box ni noma, akishika tu hivi anaweza kosa kushika ball hadi dakika 80 na afunge hat-trick.
Positioning yake pia.
Hiyo ndo nini. Lakini akipata defender mzuri, that's why walishindwa Community Shield. Saliba alimoa. That's why nakwambia Saliba ni mnoma. Saliba ni akipata tu defender nini FA alitupiga ile 1-0. Varane alioa Haaland. Haaland hakuwa anarushwa.
Hata hapo anapita shie.
Haaland anafanya kitu. Finally Onana hata si defender, Onana alioa Haaland.
Extra man.
Extra man.
Pep alizoa baba after hiyo game. Alizoa akisema story ya sijui ati huwezi cheza na timu kama Inter.
Alikuwa anasema ukicheza na timu kama Inter na wako na goalkeeper kama Onana ni so dangerous.
Timu kama Inter.
Juu Onana hujui kitu anafanya ball. Kuna game ya Tote kuna pasi alipiga ikapita mtu hapa. Nilishtuka roho. Just bado mwenyewe tujazoea.
Hatujazoea hiyo game.
Tujazoea goalkeeper amerelax we.
Karibu roho itoke.
Lakini Kenya naona aliwarniwa asikuja mbele sana. Juu kuna vitu zilimfanyikia pre-season.
Aliteseka pia. Kijana wa Bellingham akafanya ile kitu, nani akafanya ile kitu.
Wakachip kutoka katikati watu tucheka siku hizi hiyo kuna hiyo meme chini ata overuse hiyo kitu.
Kwanza chini unajua anaga joke.
Hana joke, ni hiyo picha Onana tu.
Anaga joke. Akishikia tu moja tu hivi ataongea nayo mwaka mzima. Anaga joke.
Season yote ama mwaka mzima.
Mwaka mzima hata. Acha tuweke mwaka hata season tu tumsaidie.
Yeah.
Alafu kuna game ya Bournemouth na Chelsea. Sunday. Chelsea kwanza, shida ya Chelsea ni gani ndugu yangu?
Sijui.
Hata wewe kama okay, wewe si coach.
Lakini in the next 3 seasons will be good. But they're the next Tottenham. Good football, nothing. No. Wakati Poch alikuwa Tote, walikuwa wanacheza vizuri, lakini wapi? Poch hawezi kushindia kitu. Poch alipewa Neymar, akapewa Messi, akapewa Mbappe, akashindwa.
Lakini najua bro kuna difference ya kumanage top class players.
That's what nakwambia sasa. Sasa hawa kina Enzo.
Kina Chukwuemeka, kina Enzo, kina Caicedo.
They're the next top class players. Bro, Enzo Fernandez ashashinda World Cup.
Enzo nani badman.
2024 akifika mahali semis na Argentina, kiburi yake haiwezi. Nani atamuweza? Caicedo kuna kiburi, anajua yeye ni mnoma. That's why si Brighton aliboeka hata naye. Akasema hata Sinani alisema hataki kuongelea story yake.
The coaches.
Juu amejam. Hivyo. Au tu wenye wanasema ati ndo wanoma. The next years are ndo stars. Hata wa manage. Watu kwa mnafaa kumpea Mourinho. Hawashani viboko kwa viboko viboko.
Kiburi ianze The chosen one.
The chosen one. Anasafa lakini Roma tutamhurumia.
So hiyo game unaonaje?
Then Chelsea atashinda.
Chelsea, Bournemouth.
Lakini kwa away
Atashinda tu.
Tuwapatie tu yani wafurahi, lakini wameteseka for long.
Wameteseka sana cha furaha at least point tatu.
Bali angalia kuna picha fulani bana wamefungulia mtu wa Manchester hivi na mtu wa Chelsea.
Ni mbaya.
Sikufurahia, nilitagiwa pale Instagram hata sikurepost.
Lakini kuna ile ilikuwa imekasirisha.
Usinikumbushe. Nilishatoka huko. Lakini bro tunapigwa kwanza Bruno kwanza alinibo.
No.
Bruno anafaa kuwa captain.
Ako sawa.
Mi Bruno hafai kuwa captain.
Bro, kitu unajua si kitu mafans tunaona, hatuoni kitu na happen changing room kabisa.
Bruno hafai kuwa captain.
Ni vile sasa nasemanga Messi hafai kuwa captain. But bro, kitu coach anaona kwa changing room ni vitu different. Na get maybe kwa changing room Messi ni mvocal. Messi anaambianga wasi wewe fanya hivi. Huyo ndo captain. Maybe Bruno ni Bruno haogopi ana. Maybe mbele yetu anaweza kuwa na pretend. Juu walai boss nini Ten Hag ni pretender mkubwa sana. Hakuna msee msanii na Faiz.
Anacheza wapi?
Ten Hag ni actor. Alisema ni about Roro mbele ya watu.
Lakini Roro ni la kuchoma kwanza.
Zi, but alikuwa anasema nini? Walikuwa shakosana lakini mbele ya wasee.
Lakini ilikuwa mbele yake alikuwa na act ni kama sawa.
Hizo Maguire. Anahara bega na harass Maguire. Literally anamfinya.
Sancho.
Sancho ndiye hiyo. Lakini trust me, hata hii press conference next hataongea vibaya about Sancho. Atasifia Sancho, atasema vile Sancho is in our plans. Tuna build team kitu kidogo tu. Lakini January Sancho.
Sancho wii.
Wii, ameenda.
Kijana ameenda.
Sasa ataenda Saudi ama atacheza tu EPL.
Lakini amepatiwa chances more bro. Shida. Okay, shida ni gani? Mimi sijui shida ya maplayer wa kuja Manchester.
Mimi ndio nakwambia hii swali. Nini ni different? EPL ni different. But kitu Sancho anafanya, kitu afungi, kinafanya tu ni bao. Lakini kitu alikuwa anafanya Dortmund na Manchester si different. Ni vile tu kwa ni Farmers League alikuwa na shine shine. Anafanya tu the same things. Bro, game ya Liverpool ile ya kwanza sasa shine. Game ukimuingiza anacheza.
Hata pre-season alishine.
Ni vile pundits na opponent fans wanainga pressure kwa fans wetu sana.
Wanaongea.
Sana kama coach Chindia. Ndio anajua Martinez alitoka juu ya yellow card.
Kochare. Ati bro, mimi nakwambia bro, siwezi kuchocha. Unaona kitu tauza Manchester ni mayelo. Unajua mimi ni sarafu bro. Unajua mnafaa mtulie game. Mnafaa siwezi sana. Kochare vitu gani vindushi? Personally hizi ni shoshi yet.
Sasa hapa kuna hasira. So hiyo nilikuwa nasema nini?
Ulikuwa unasema story ya nini? Ya mayelo sijui mavitu gani.
So
Hata mimi nikaa nimepotea. Nikaa tumepotelea lakini ni sawa.
ni sawa lakini tuko Brighton City, tunasema City.
City sasa imeisha. So tunaongelea Chelsea, umesema Chelsea kidogo.
Chelsea win.
Chelsea win.
Yeah.
Everton Arsenal.
Arsenal watapiga mtu.
Watauawa.
Watapiga.
Watapiga mtu. Arsenal inaenda kuoa ndugu yangu.
Ongo.
Everton ndugu yangu alafu wako home.
Ongo.
Alafu wako home.
Ongo Everton wako chini. Everton wameshinda game gani nini yangu?
Bro nataka tu tupige tu Arsenal. Sema tu watashinda basi.
Wala tusidanganyane.
Sasa unasema ukweli. I thought we were in this together bwana, kama Manchester United.
Wakati walikuwa wanacheza na sisi nilikuwa nasema Man U tunapiga. Baadaye nilikuwa nimepredict 3-1, alafu ika happen the opposite.
Vice versa.
Yeah. I felt bad. My week was bad.
Watu waliongea vibaya. Mimi nilitagia mpaka hata siku reply, hata siku repost.
Hata mimi saizi wote nili message sisomi.
Mtu anakupigia simu hivi unaweka block, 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 block.
Walitusumbua.
Alitutesa. So Everton umesema kidogo atauawa.
Hata si hata uawa sana lakini watapigwa tu.
Tuseme scores.
Yeah.
Next week tunajua ni nini na kama. UEFA Champions League.
Wow. Hey. Hiyo kitu inakuanga tamu.
Ni kubaya ndugu yangu. Kwanza group ambayo tumewekwa.
Hiyo group hakuna shida.
Umesema ni nini peke yake?
Bayern, unajua Bayern are still building. Unajua tuko kwa year 1 kwa project yao. Sisi tuko year 2. Bro, Harry Kane akicheza na sisi England wakati era ya Ten Hag alikuwa na Harry Kane ni mnoma, lakini kenye napenda Ten Hag anajua ku deal with big teams.
Hakufanya shit, hakupita hivi.
Ukimshamchapa mara moja, ya pili huwezi mchapa. Lakini hizi teams ndogo ndogo hizi zinamchapanga.
So una predict aje game ya nini?
Nini?
Hiyo game ya Bayern tunaweza wao juu tuko kwao.
Haizi tupiga mingi. Lakini ita draw 2-2 bro.
Ngapi? Umesema nini vijana tatana hapa?
Vibaya tena sana.
Sasa Anthony ndugu yangu ndio maneno yake ya nini?
No, it's okay. Unajua kama game ya Arsenal wasio ku expect Højlund. Na aliingia ka perform. Unaget? Bro, Pellistri ni mnoma.
Pellistri naye ni badman, naona mpaka anataka ku extend contract.
Niyo chance tu hajapewa bado, but akipewa then kwa kuna mzana atamtoa. Hata Antony akirudi ata struggle kumtoa hapo kidogo.
Na Amad Diallo.
Diallo sasa sijui bado ako injury.
Ameshine.
Lakini huyu ni player naona career yake ita hit Man U.
Atateseka.
Watamuuza tu.
Sawa. PSG Dortmund. UEFA Champions League mbio mbio tu.
Yeah, napenda PSG kitu wanafanya, wamesign good signings, good striking, good players.
Good players,
Wamebuild timu yao vizuri like vile inafaa. Than kitambo vile ilikuwa anamwaga tu pesa kubuy player yote kama Manchester.
Akina Asensio, akina Ramos.
Lakini sasa I think ameenda injury.
Ameenda injury?
Lakini Spain alitolewa akacheza ulibo Barcelona kale kadogo.
Sijaona bado. Yamal.
Ai, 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 na hiyo kijana Man U ingekuwa karibu.
Huyo kijana ni bad man. Leo left yake. Bro, watu wa Villarreal walisimama bro, pigwa kiclub.
Au kijana ni mnoma.
Atasumbua.
Atasumbua.
Lakini pia unajua Ansu Fati alianza hivyo.
No, Ansu Fati
Mpaka kapatia jezi namba 10, sasa kwa Brighton sasa hii anapiga jezi sijui namba 24.
bro, ni confidence ya injury. Unaget? Alipata mtu alikuwa ameanza kuhit. Alafu injury ikamgonga, alienda.
Lakini alikuwa mbaya.
Hii ndio ameanza kurudi this season vizuri. Ile confidence haijarudi poa. Hopefully akivile ako Brighton ata gain confidence, but it's a wrong move for him vile mimi na feel juu EPL hakuna chances kupea msee chance kutry. Akimess kidogo atakuwa frustrated Brighton. Juu Brighton anacheza ball poa na kila msee anacheza ball vizuri. So angetaka vizuri angeenda nini Serie A. Serie A huko ndo anapanga players chances. Akimess okay.
Endelea. Lakini kidogo Brighton kidogo mnakalisha watu.
Lukaku unaget? Hata si Brighton, EPL huwezi leta mzee.
EPL itakuwa ngumu.
Watu kwanza aliletwa tu watu karibu wamuue.
Lakini si akina nani waliperform?
Nani?
Akina Fabregas, akina Pique waliperform.
Walisainiwa. Au kwa loan, iko loan.
Walisainiwa.
Walisainiwa from other teams. Ini loan, kumbuka Barcelona itaiuza Ansu Fati.
Na ngumu.
Itamuuza. So hiyo kutry ata anakuja kutry. Ukuja compete na wase wa noma. Ungeenda compete na wase wa wako.
Nitajie nini midfield ya Real Madrid venye utapanga. Ni kubaya, najua ni kubaya ndio maana nimeanza na midfield. Kuna wabazenga pale katikati.
So, Tchouameni, Camavinga, mzee.
Mzee mzima.
Yeah.
Bellingham.
Mzee Bellingham.
Hey, umesema ngoja kwanza, tumesema nani?
On the main.
Tchouameni, Valverde, nani Camavinga, ehe.
Si Valverde. Camavinga na
Alafu wing
wing nitaweka Vini. Huku nitaweka Rodrigo.
Rodrigo katikati.
Valverde nitaweka Valverde false nine since hatuna striker. Lakini false nine unajua sasa watakuwa na exchange na Bellingham. Bellingham anaingia, yeye anaingia false nine alafu anatoka.
Bellingham amekuwa kiran nini?
Lakini tukisign striker, I think Valverde should just come to Manchester United.
Alafu watu wafike pale Old Trafford.
Yeah, juu ni kweli akikuja Man U itakuwa Valverde ni mnoma.
Itafika.
Yeah, lakini Real coach ako na pressure.
Ehe.
Juu tukubali tu Kroos ni mnoma, Modric ni mnoma, but in the next 3 years they no.
Kidogo shida.
Hata kama atakuwa like bado anacheza ball, but Europe iko hivyo, tukishafika 30 coach anaanza kuona ni kama wewe huko. Kadi Bruyne kitu inamfanyikia, Pep atamtema.
Kidogo unateseka. Umesema sure bet.
Pep atamtema. Hivyo tu kidogo. De Bruyne ako 32 bro. Pep hapendi wazee. Goli mzee anaweza penda ni Messi.
So De Bruyne anatoka sure bet.
Hivyo tu juu anamwado anapenda, haizi mdharau.
Pole pole akimdribble akitoka.
Ni kama alifanyia Aguero. Hakudharau Aguero juu alikuwa na do Aguero. Atampatia ile send off ya heshima, like pole pole tu.
Pole pole.
Hivyo tu juu De Bruyne is an mimi sijaona midfielder kama De Bruyne ni mnoma, but time inamneedingi the most hakuangi.
De Bruyne ni mnoma.
Anaumianga. Finali zote.
Machezo karibu zote.
So I think hiyo kitu pia ina frustrating Pep saa zingine. Hata Pep ni mgonjwa saa hizi by the way. 4 months ama ni 4 weeks.
Alienda nini? Surgery. Nisema 4 weeks.
So sijui.
Nataka tuongelee kitu controversial. Hii story za madem wakiharibia mavijana career pale nini, pale Europe.
Yeah.
Unafilaje wanafaa wachukue action, wanafaa wafanye nini ka coach? Juu sasa bro, saa hii ule dem ya Greenwood saa hii pale wako na mtoi. Amechill. Mendy pale pia ameteseka pia, ameenda kuchezea timu fulani huko.
Mendy ameteseka, maana watu mademu ameharibu career yake. But kitu tunafaa ku understand one, hata si mavijana bro. Hata si wale tungekuwa millionaires. Imagine tu umepatia Mzee Isakala pale 1 million.
Ishakala. Hey.
Hii 1 million ajui afanyie nini? Hana mtu huyu, ana responsibilities ana nini? Bro, anapiga sherehe. Nakumbuka ukishakuwa na demo, mademo wanakufuata. Si mademo hivi hivi.
Mademo wa
Mademo warembo. Una get? So ni ile tu
Kujicontain na nini?
Of which ni ngumu. We as men tuna understand nini bro. Sikati ude mrembo, ude mrembo ananikatia. Ananiambia anaweza fly to where I am, akuja nione. Bro, huyu ni wa Antony. Alifly from Brazil to Portugal just for that.
Alifly.
Na Antony anamlipia kila kitu. Unaget? Hao wazee wako na do, ni watu wadogo. Hapa si wote ni wazee kumkualiko. Kumbuka, inataka ukumbuke hivyo.
Na wako na do hiyo design.
Na kwa do sijui unataka kuwa machua. Sijui watu wanataka hasa kuwa machua aje.
Wanafaa tu subscribe kwa Andrew Kibe.
Sasa kenye iko Elewa ndio Kibe. Kenye iko ni ama hiyo rule sasa ya madem inafaa itokee. Unaget? Juu enyewe mimi nafikiria Antony ni setup. Wanataka kutukumharibia career. Juu maybe evidence, lakini hiyo ni setup.
Maybe ameprovide hadi evidence.
Juu wenyewe udem hawezi toka kwa interview aseme kwa nini hajamsuspend. Hiyo inamaanisha goli yake hata si Antony ashikwe. Goli yake ni Antony asicheze ball tena.
Inasuspendiwa atoke nini? Lakini sasa shida mimi shida ni gani?
Atoke akuwe frustrated.
Sasa mtu akiharibiwa career alafu uchukue do yake.
Hawezi chukua do yake, hajamuoa.
Sasa mbona basi anaharibu career?
Kuna furaha tu ya kuumiza msee.
Madem nao. Wacha nisiongee vibaya.
Siongee vibaya.
Wala wacha nisiongee vibaya.
Lakini kenye inafaa ni nini yao madem itokee. Alafu another thing, hii kitu iache kufanywa in public. Hiyo ni kitu sasa inanibo. Na ni pundits tu mafala wa majuu wa Europe ndo wanafanyanga ina go big.
Wanaisukuma.
Hii kitu inaweza fanya tu chini ya maji, makesi ziishe na nini. So kukuwa na rule yenyewe hizi vitu zisienda public. Ukishaekwa hivyo, hizo makesi hazitaikosa.
Sasa basi hata
Hazitawahi kukumbuka hivyo, hazitawahi kosa. But chini ya maji zibiliwe hapo ziishe. Juu obviously ni setup. Na kama washa set up footballer, Antony washa reputation yake imeharibika saizi huku nje. Hata akirudi bro, hatuna kuza Liverpool, Liverpool yote sasa itaongea, itaimba.
anza kuongea vibaya.
Imagine huyu binadamu ana feel nini? Unaitwa rapist, huku rape. Watu more than 60,000 wana shout jina lako akiita rapist. Bro, huwezi cheza ball tena.
Itakuwa ngumu. Hata tunasema
Anaweza give up hata.
sana sana England wanaisukumaga.
Huko akienda Anfield watamuua.
Ni sawa, jana tulikuwa study jana Kasarani.
Yeah.
Tukauawa pale na watu fulani matwiga warefu sana pale. Waliongea vibaya na wako hata wana passport ya kurudi South Sudan.
Atakuja Kenya na passport.
Hawakuja, ai waliingia.
Wataendaje?
Tulisema tutafunga airport kwanza.
Oh, watapitia fence. Wako na njia.
Washenzi sana. Game ilikuwaje lakini jana?
Game ilikuwa poa. Mimi sijui Kenya anazusha nini.
Lakini Olunga aliuza bro.
Aliuza.
Ai, ehe.
Na kuna kitu nani alisema jua kali. Wasoka mtusi.
Ile siku tuita, lakini aliongea vibaya.
Ni kweli bro.
Okay, lakini ni ukweli, lakini pia aliongea vibaya.
Anacheza hata Messi anacheza na mafala. Messi hakuna mzee huko. Bila mabao anafunga huko. Messi Busquets anacheza na mafala.
Mbona unaongelea Messi pekee yake? Sema Ronaldo kwanza pia.
Hiyo team hata Ronaldo anacheza na mafala ukweli.
Sema Ronaldo alafu tuendelee. Oh, sawa sawa. Unajua ni fan wa Ronaldo, mimi ni fan wa Messi. So, ehe.
Lakini bro, hiyo team ilikuwa inamalizanga namba last. As in wanachuja.
Walikuwa wanateseka.
Unajua vile ile sijaielewa ligi ya US vizuri vile wanacheza sijui South versus North sijui nini. Sijaielewa vizuri but wao maliza chini. Lakini players watatu wamechange hiyo team hizo ndio wako juu. Hiyo inamaanisha hakuna msee hapo class ya Messi, class ya Busquets.
Kina Busquets na nani?
Oh, hiyo ni kweli. So nani Olunga Qatar, which I'm not against him because at the end of the day akikuja Kenya akisota the same Kenyans ndio tunaweza kumcheka.
Olunga.
KOT pale
Ai, watu wanaongeaga vibaya.
Olunga anatembea Roysambu hana gari. You get?
Ngoja, mbona umetaja Roysambu? Continue.
Sijui na vijana na Roysambu.
Mavijana wamecheza.
Na hiyo but sasa anakula pesa poa. Ni poa juu at the end of the day tunataka sasa wajue hawa sasa ni ma professional footballers wako busy. Wana yani kazi yao. Si ni mafans wanaambia fanya hivi fanya hivi. Lakini wako busy. Olunga atacheza place anakuwa offered more money. Akicheza Europe, yes, but hakuwa anacheza sana. Alafu hiyo class Juu class ya Europe, mimi naambianga wasee niliona ile game ya Sharks na Everton. Yes, Everton, yes, Sharks ilishinda. But bro, nilikuwa naona hawa wasee ni mapro au kuna footballers wanacheza yenye Kenya we have a long way to go.
Everton unaona kuna
Nilikwambia unajua Harambee hiyo jana, Portugal ikishika 17-0.
Ah ah.
Bro, hata mweke basi kwanza, basi ndio wasi wata increase.
Hata tukiweka basi. Hey.
Jolunga hizi pita Diaz.
Hey, hey.
Bro, jana walitufunga first half of which
Dakika ya pili hata.
tuliingia like later tu kuona hiyo bao. Tulikuwa so wamejam.
Watu walikuwa wamekasirika bana, wanapiga tu mavuvuzela.
Lakini wase tulikaa game second half. Bro, tulicontrol, like position ilikuwa 90-10.
Kwanza kuna ule midfielder fulani anaitwa Odada, alikuwa amevalia boots fulani za orange.
Why huyo msee ni mnoma?
Huyo kijana ni badman.
Huyo msee ni mnoma.
Huyo kijana ni badman.
Sema talent kama hiyo ikikuwa fine tuned. Huyu msee anacheza kati wa main.
Ametulia, composed, anapiga turn.
Amecompose na haraka, anapiga pass poa hivyo, una get?
Huyo kijana ni deadly again.
So hiyo tu tulicontrol, sijui kufunga tu na tukufunga.
Ndio tuliteseka kidogo.
But ilikuwa friendly. Na kama only footballer unatoka na positiveness kwa game, Sudan hakufanya kitu.
Hata kucheza.
Hakucheza bro.
Unajua mimi nilikuwa naangalia hivi hata siwaoni na stima zote zimeacha study. Hawaonekani hata kidogo. Nashangaa watu wanacheza wapi.
Ilifika nini 6 hizo lights zime ilibidi wavae white.
Kumewashia light sasa mtu wa lighting alifanya kazi. Aling'ang'ana ndugu yangu. Mtu
Hadi ball ilikuwa white. Lakini Kenya we are at a bad place. Tumesema mashule zenye kuna footballers bro. Wanoma.
Wa deadly.
Ni vile tu hiyo unachiki place kama tuseme Brazil. Brazil ndio ka third world country kama sisi. Lakini sasa wako na academies zao. Yenye wazazi wao wanajua sports ni poa. In Kenya tuko nazo ziko primitive sana. Wanajua lazima upate degree, lazima uende campus.
Kwanza ndio
Una get? So like I believe talent italipa mzee. Juu years zimepita, yes, walikuwa talent iko inalipa. But saizi ukiboost mtoi tu kidogo na hapa wasio muone tu wenyewe wewe msee ako 5 years old, Cowboys ameenda Man City, Boys Mkenya.
sasa hii kwanza Ubos mdogo huyo.
Bro, trust me, msee alimuona kutoka mdogo na mzazi wake tu anajua hii kitu nalipa.
Amempeleka.
Kumbuka lazima uspend. Hizo ma academy si free. Watu wanapata sponsorship ni wasekia.
Lazima ulipe do.
Kina Messi wanapata sponsorship. Wale elite wanapata sponsorship ya kusoma. Wengine lazima mlipe na mwanze kupanda panda ladder zikienda before upate a professional contract. Before upate professional contract, bro, unalipa club kucheza ball. Hiyo ndio rule.
Lakini hasa bro, ukifika profession, mi jana nikiona Harambee nilikuwa naangalia team, lakini sasa nikaimagine sasa kama ningekuwa Europe saa hii au maplayer wangekuwa na
Unakuwa unacheza aje? Unaget?
kuna some level of
As in, Mr. Foden since he was 5, all he knew was football.
wewe hata akikupata na kujenga wanaku huku huku.
Hivyo. Na sijui niseme footballers wa Kenya sasa kwanza wasa kwa Harambee. Ni wase wame struggle, wase home background yao si poa. Lakini sasa najua ni napenda futa. Hata ukiangalia tu Harambee Stars wote, wengi wao ni wase wame struggle. Juu anacheza ball alafu anaenda kuhustle. Anacheza ball na if I kama kucheza ball, cheza ball ndio na recover.
Unaenda hata gym kidogo, unakula vizuri.
Gym kidogo. As in, hiyo ni kitu ni job, lakini Kenya haiwezi kuwa job.
Ni job actually.
Haiwezi kuwa job. Juu hata vitu mnatrainia ni za bahati bahati.
Kulipo pia kidogo.
Kulipa, mnaweza kosa kulipa. Juu kumbuka pia ni wale wanatafuta pesa. Sasa akikosa kulipa na maybe ako na mtoi home, hata nafanya kazi nyingine. Which is hatuwezi hiyo level tukifika, so tukipata ile kitu wanyama anaanzisha like kunini kugroisha mtoi, kitu kina Eto'o alifanya Cameroon.
Inatoka Cameroon.
That's why ma countries za West Africa footballers wanatoka huko wanoma wanoma. Juu kuna academies chini. Kenya hakuna, like kuna hii Maisa, which Maisa is just politics.
Okay,
Ni politics tu. Alafu waende tu academy zile juu mazee kuna footballers Kenya.
Wabaya bro.
Wanoma.
Wadedi.
Ukiye mbetua sasa waende tu nini FKF siku moja watch tu ball.
Sana sana saa tano sana. Mimi huambia bro.
Bro, man, footballers wanoma.
Kuna mavijana wa deadly pale.
Lakini oh, washaingia kwa hiyo Kenya only pros wetu, but si pros kabisa. Only pros wetu. So imagine ushaona game za high school.
Uko na futa inachezwa huko.
Bro, tulikuwa na school moja, mbona nikawa nasahau?
Yeah. Lazima watu si lazima wajue.
Oh, sawa.
Yeah. Vile game noma noma zinachezwa hapo. Sasa imagine hapo hiyo wakitolewa hapo na wanaenda tu academy. So watu wamaliza shule hata from 16 years waache kusoma waende academy. Yaani masomo ikuwe AOB. Kama mnakaa kitu rahisi anaweza sasa ni kujifunza tu English. Yeye ajali kana jua math.
Lakini sasa kuna mamilioni bana, anaendesha sijui magari ngapi.
Aja wewe na English yako uko wapi?
Wewe na English yako bado niko tu hapo Roysambu. Niko tu hapo Roysambu bado.
Yeah, so ni hiyo tu academy zikiundwa poa.
Spend on that.
Alafu parents wachange hiyo which okay, wazazi wetu washazeeka waende ushago.
Hiyo narrative
Sema sasa sisi the next parents to
generation. Tunaacha talent.
embrace mambo za talent. Na hii sasa unajua sasa hii nini? Hii gava yetu. Hongo hongo corruption ikiacha which ni ngumu.
Hiyo kwanza Kenya kuisha ni tricky sana.
Yeah, haiwezi isha.
Ni sawa. Swali hapa tunakuwa na swali.
Yeah.
Nataka upate hii swali. Ni nani?
Ungeniambia mapema. Wewe
Hii inakuwa fire quiz. Tunakuja kaa tumeenda.
ngapi ngapi?
Ni moja hata, ni moja tu peke yake.
Oh. Okay.
Ni player mgani alikuwa anachezea Ecuador professionally? Alishinda UEFA mbili. Ligi mbili na UEFA Europa League.
Hii ni rahisi.
Nani?
Valencia.
Huyu kijana anajua mpira bana.
Ulisema unajua Ecuador kuna players, si players wengi wame succeed.
Huyu kijana anajua mpira bana. Yuko sasa hapo ndo nikakupatia hint.
So nimeanza kufikiria maplayers wa Ecuador au ukasema nini EPL, hata EPL.
Europa.
Sidhani kama kuna Ecuador mwingine ameshinda EPL hapa Valencia.
Ni yeye peke yake by the way. Hakuna mtu mwingine.
Yeye tu.
Na mimi si ndo amekuja juzi juzi Valencia mwingine.
Valencia mgani?
Huyu Valencia huyo striker.
Who striker? Yeah, juzi juzi tu.
Juzi juzi tu. Lakini amekuwa mbaya pia.
Yeah. Sina nini Ecuador.
Sawa basi, unajua mpira ndugu yangu.
Yeah, thank you guys.
Unajua mpira.
Yeah.
Episode 18 ni kama tumekafunga namna hiyo.
Yeah.
Ukifika pale kwa social media, maji iko, director ni kama maji iko, angalia tu hapo nyuma.
Unaongea kuna maji. Ay.
Usikue hivyo, director amekataa. Lakini sasa tutakunywa after set.
Yeah.
Episode 18 ni kama tumekafunga hivyo. Tumekuwa na mzee mzima pale, ukifika kwa IG yake pale, kijana hapo na followers kama nonsense. Anaitwa Prince Levi.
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 Bro, sema Levi usanii.
Sawa, Levi basi kwa usanii peke yake, lakini mimi nakuita Levi. Prince Levi.
Yeah.
Pale IG ukifanya pia makosa tu kidogo tu type hapo Focus na Ball podcast. Utatupata pale kwenye Instagram, kwenye X, mahali walichange ilikuwa Twitter. Alafu pale YouTube pale pia Focus na Ball.
No.
Bana mmekuwa mkitupatia support, sijakataa. Lakini bado mnasahau kitu fulani. Kuna kitu hapa fulani imeandikwa subscription.
Subscribe.
Alafu kuna kitu fulani imekaa namna hii. Ukifanya tu hivi, hiyo ni like. Mimi nitafurahia. Na utasaidia tu hivyo, utafanya tu namna hii.
Na haicost pesa.
Na ikost hata shit.
Haicost.
Ni internet tu. Na si na si ndio?
Na email. Na si uncle leka ni kwa soko.
Alikuwa ameweka internet soko saa hii. Ukiangalia tu hivi utafurahia.
Wifi ndani.
Tunaongea banta mpira. Si ni namna hiyo?
Namna hiyo.
Alafu sasa mimi ni host wako pale.
Umesahau kwamba watu wakuje wakule kule.
Wakule
Wakule kule mavitu pale town kama mtu anasikia njaa.
oh, aja, makosa ni yangu majamaa. Makosa ni yangu.
Yeah.
Unajua ukisimama pale Koja, Faiza anajuaga stage mbili, Koja ya 44. So ukisimama pale Koja, kwa kona tu hivi kidogo. Kona tu, hata usikate sana kwa hizo magari za Ngara hizo. Kona tu kidogo hapo on your left. Kuna mahali pale wanauza hot dogs.
Town.
Aja. Inaitwa Munchies.
Munchies.
Ni biashara ya huyu kijana bana.
You kill your munchies.
You kill your munchies.
Huh? Munch and say what?
Munch and say cheese.
Cheese.
Cheese. Si ndio? Alafu nini mimi nasahau?
Nakwambia hivi vitu tumevaa hapa.
Glasses. Ukiangalia hivi vitu ni expensive.
Yeah.
Huyu kijana alienda Qatar World Cup.
Si cheap.
Alienda kazileta amemaridisha huku. Inakaa sawa.
Amemarinate.
Hapo na page.
Naam.
Alisema inaitwa aje?
Angolo.
Angolo za Umma.
Za us.
Jana tuliona Umma bado tukashangaa bana ameshikilia bendera hivi, amechora hapa na amevaa leso ya red, tunashangaa.
Editor, editor, editor.
Faiz atupost.
Tutatuma, tutatuma.
Tutatuma kitu weke hapo ndani. Alafu sasa hizo Angolo za Umma pale. Fuata fuata pale utapata pata na vitu safi safi sana.
Naam.
Na pesa nzuri pia, hauzi pesa mingi sana. Ni imported lakini unavaa namna hiyo. Si ndio?
Kutoka Qatar.
Kutoka Qatar.
Naam.
Kijana lakini alisumbua pale, alipanda ndege kidogo. Anatupigia simu anatu video call.
Uko na kilambi jana.
Alilanda jana na hiyo bendera yake hivi.
Manze, asante, nimebambika manze hii site.
Umefurahia?
Hata crew yako sijai waona man, but ni wase amazing.
Ah, ni watu wakubwa sana kwa industry.
Zingine, wakubwa sana. Yeah, manze, asante, nimeenjoy.
Wakubwa kwa industry.
Na Manchester is the team.
Manchester United is the big team. Hizi zingine zote bana.
Na focus. Focus na ball is the podcast.
Kama uone sijui unaona vitu gani hiyo.
Oni banta.
Bana. Ajui mpira huyu.
Oni banta.
Ajui mpira. Usiangalie hapa. Hapa ndio home, hapa ndio mtaa. Si ndio? Episode 18 tumekafunga. Adios muchachos. Wazi jo.